Sababu Mwalimu Mbogo amejitahidi sana kufundisha, amekwisha onyesha Yesu ndio Isa na Isa ndio Yesu. Mfano ameutoa mwalimu wangu, amekueleza Isa wa ndani ya Qur'ani amepewa Injili na Yesu ndani ya Biblia kapewa Injili, ni kitabu kimoja. Kwa hiyo ameonyesha nabii mmoja yule yule. Amekuonyesha Yesu ndani ya Qur'ani na Isa ndani ya Qur'ani mama yake ni Mariam. Kuna tofauti gani hapo? Kwa tayari mwalimu wangu ameshadhihirisha Yesu ndio Isa kwa matukio, kwa majina, kwa kazi, kwa unabii. Ameshaonyesha Yesu ndani ya Biblia, Isa ndani ya Qur'ani, wote wamejiita manabii. Kuna lipi ambalo mwalimu wangu akuonyesha? Sasa wewe kwa sababu unapinga ndio ulitakiwa utoe andiko, Mbogo muongo, Waislamu waongo, Qur'ani uongo. Yesu ndani ya Qur'ani alipewa Injili. Yesu ndani ya Biblia alipewa kitabu kinaitwa kitabu fulani. Tungaza ukweli.
Mwenyekiti, twende kwenye
Subiri kwanza. Wewe unasema ngoja kwanza.
unarudia yote
Yale yale tu.
ndio shida sasa.
Ni hivyo itakuwa shida kweli. Yaani wewe mtu mzima wajificha kwenye shamba la karanga umeshaonekana. Kwa hiyo namsimamisha sasa mwalimu Mbogo uulize swali. Yule kijana anasema kwamba wewe huna lolote. Wewe huna lolote. Na haya ni maneno ya kukuzofisha bwana Mbogo. Mimi namjua yule kijana, yaani anakuzofisha. Nenda uulize swali. Sasa ili ajue wewe una chochote, uliza swali.
Aje ajibu swali, sio aulize. Aje ajibu swali la nyongeza.
Aya, anyway.
Ana aulize.
Okay. Ngoja ajibu mwalimu wangu Sole.
Au mke wako anasafiri, na utulivu wiki hii.
Aya, tulia, tulia. Mimi na wake wanne wewe. Watasafiri wote unafikiri? Ndio raha ya Uislamu. Unakuwa na mke mmoja kama paroko. Aya.
Hebu naomba kijana mmoja apeleke hii Qur'ani kule. Hapo ni. Waislamu takbir. Sasa atatusaidia hapa. Atatusaidia jambo moja, kama kasava sio muhogo, atatuambia leo. Ibrahim baba. Ibrahimu upo?
Nipo baba, nipo
61:6 hiyo.
ndani ya kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Qur'ani tafsiri ya Kiingereza, afu tutasaidia hapo.
61:6 Al-Karim.
Naam.
Ai.
Hapo nilipoweka karatasi nimeshakufunulia. Naam.
61:6 Al-Karim.
Naam.
The Noble Translation.
Naam.
Ai. Inasema hivi, and mention when Jesus, son of Mary,
Aha. Na wakumbushe Isa. Aha.
and mention when Jesus, the son of Mary,
Ndio. And mention when Jesus, son of Mary. Na akumbushe aliposema Jesus, son of Mary, mtoto wa Mariamu. Aha.
children of Israel,
O children of Israel, indeed,
indeed, I am the messenger of Allah to you,
I am the messenger of Allah to you, confirming
confirming what came before
before what na kuthibitisha kwa vile hivyo yani yale yaliyotuma kabla yangu ambayo ni Torati, Torah,
me of the Torah, and bringing good tidings
na kuleta habari njema
of a messenger
ya mtume ajaye atakaye kuja baada yangu
to come after me, whose name is Ahmad.
ambaye jina lake ni Ahmad.
But when he came to them
But when he came to them, alipokuja kwao
with clear evidence,
akiwa na ushahidi wa kutosha, yani maneno ya kuwa wazi, aha, wakasema
they said, this is obvious magic.
huyu ni mchawi huyu. Yani waliposikia wakasema ni mchawi, huyu ni mchawi ulio dhahiri. Kwa hiyo hapa tumekuta Isa Kiingereza ni Jesus, Kiswahili ni Yesu, Kiarabu ni Isa. Sasa kwa mujibu wa kitabu hicho cha Qur'an tafsiri ya Kiingereza, tutafutie neno kwa mujibu wa tafsiri ya Qur'an ya Kiingereza. Je, Yesu anaitwa nani kwa mujibu wa Biblia? Tuambie Biblia ya Kiingereza, Yesu anaitwa kwa jina gani? Ukija hapo sasa mtuambie. Qur'an imeonyesha Isa ndiyo Jesus na sio kwenye mabano. Sio kwenye mabano. Sasa na wewe ukija tuambie ndani ya Biblia Yesu kwa Kiingereza ameitwa kwa jina gani ili Isa asiwe Yesu. Biashara imeisha. Msomaji baba, 21 Luka.
Nipo baba. 21 Luka,
21 Luka, naweka msisitizo hapo.
ndani ya kitabu cha Luka.
Ule watu tumekuja kucheza hapa.
Ameelewa sasa, ameelewa.
Ameelewa eh? Wameelewa. Ukichomoka hapo.
Moja Luka nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Ikawa siku moja alipokuwa akiwafundisha watu hekaluni
Ikawa siku moja Yesu naye alikuwa anafundisha hekaluni, ikawaje?
na kuihubiri habari njema,
Akahubiri habari njema kama vipi hapa?
kuwa makuhani na waandishi pamoja na wazee
Yaani hawakuwa makuhani kama wale pale kina Gaspar, hawakuwa makuhani na wazee.
walimtokea hapo
Wakamtokea Yesu kama vile mimi hapa sasa ni Yesu.
wakamwambia wakisema, tuambie, unatenda mambo hayo kwa mamlaka gani?
Wakisemaje? Tuambie, unatenda mambo haya kwa mamlaka gani?
Tena ni nani aliyekupa mamlaka?
Tena nani aliyekupa mamlaka hii? Tunakuta Yesu naye aliulizwa, na yeye akafanyaje?
Akajibu akawaambia, nami nitawauliza ninyi neno moja.
Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza nyinyi neno moja, niambieni.
Niambieni, ubatizo wa Yohana, je, ulitoka mbinguni au kwa wanadamu?
Je, au tulia. Nimeenda kwa mfano wa Yesu. Kwa mujibu wa Yesu aliulizwa naye akauliza, na mimi nauliza, kwa mujibu wa Biblia ya Kiingereza Yesu anaitwa nani ili asiwe Isa ambaye tafsiri ya Qur'ani imemuita Jesus? Salamu alaikum.
Takbir! Haya, nilikwambia wewe mchezee Mbogo tu. Nilikwambia toka mwanzo usimchezee mwalimu Mbogo. Hakuna Muislamu kilaza duniani, hayupo. Naomba leo ulijue ndugu yangu. Sasa we unatiatia huruma, unafikiri Mbogo atakuhurumia? Anatingiza kichwa. Nilimwambia mimi. Sasa amebaki anageuza shingo anatia huruma, na usimhurumie tena mpaka ajibu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ameshauliza swali, unajibu swali, then baada ya swali sasa kulijibu linakuja swali lingine upande wetu. Sisi ndio tunauliza. Haya yalikuwa ni majibu kama sikosei, sio swali. Uongo mwenyekiti? Washa maiki.
Halo, halo, halo. Mwenyekiti, sasa kwa mujibu wa ratiba ni zamu yenu kutuuliza nyie, au kama kuna utaratibu mwingine nipe mwongozo.
Ndio. Na.
Mimi nasubiri swali lenu.
Hapana. Hapana, vizuri sana. Na tunashukuru. Sawa sawa. Sasa tunatoa SMG tunaleta AK47. Tumetoa SMG tunaleta AK47. Lakini kwa wale wataalamu wa silaha, ukishika SMG ukishika AK zote zinachukua risasi 30, lakini upigaji wake kilomita zinatofautiana. Sasa naileta AK47, mwalimu maarufu kutoka mkoa wa Kilimanjaro, Mchaga wa kwanza kuwa Muislamu. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislam, takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Naam. Wamechagua mada ambayo hawana uwezo nao. Kilichobaki sasa hivi ni kutafuta kichaka cha kukimbilia, na vichaka vinachomwa moto, jiji linakuwa safi. Ibrahimu baba 3:46 Quran.
Nipo baba, ndani ya kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, sura ya 3 aya nambari 46, kwa wale wenye kuandika, kwa wale wenye kusikiliza nitasoma kama ilivyoandikwa.
Naam. Naam. Naam.
Inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje? Naam.
3:46 Al-Karim inasema, naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake
Naam. Naye huyo mtoto atakayezaliwa, mimi sijamjua ni nani, atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake. Naam.
na katika utu uzima wake
Na katika utu uzima wake atazungumza na watu maneno ya dini. Naam.
atakuwa katika watu wema kabisa.
Huyo mtoto atakuwa katika watu wema kabisa. Naam.
Mariamu akasema,
Mariam Akasema, Mola wangu,
Mola wangu, nitapataje mtoto
nitapataje mtoto
na hali mtu yeyote hakunigusa?
na hali mtu yoyote hakunigusa? Bimaana kuguswa huku wamezungumza kwa siri, kwa hekima, ili watoto wasijue. Ehe.
Akasema Mola wake, ndivyo hivyo hivyo
Naam. Ndivyo hivyo hivyo
Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda. Mimi nina kaswali kadogo tu. Kwa mujibu wa Qur'an, mama yake Isa anamzaa Isa akiwa bado ni bikira. Swali langu dogo, kwa mujibu wa Biblia, mama yake Yesu alimzaa Yesu akiwa bikira au ilishaondolewa? Na kama iliondolewa, iliondolewa na nani? Salamu alaykum.
Aya, mimi sisemi sana, nitakutoa kwenye reli bure. Nilikwambia nimetoa SMG naleta AK47, imepiga kilomita ndefu zaidi. Mwalimu, mwenyekiti, naomba umsimamishe mwalimu utakayemwona anafaa.
Naam.
Wakristo, haleluya. Qurani 19:20. Hakuna aya ndani ya Qurani mama yake Isa alikuwa bikira. Hiyo aya una. Hatupendi tu kufafanua hapa kila kitu. Mwenyewe Mariamu anasemaje kwanza?
Qur'ani 19 mstari wa 20. Akasema Mariamu,
Mariamu akasema
ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanaume yoyote kwa njia ya halali?
Kwa njia ya halali. Subiri. Sasa tunaendelea polepole. Wakristo, haleluya.
Amen.
Mimi nimefundisha mada hapa. Swali la rafiki yangu pale, wanasema Mchaga wa kwanza kuwa Muislamu. Ndio maana umekuwa dhaifu dhaifu. Wachaga wote wako tafu kwa ajili ya kitimoto, bia, mbege. We Mchaga gani upo hivyo bwana? Sasa swali la msingi hapa sio ubikira wa Mariamu. Hoja ya msingi
Isa, je, ndiye Mariamu aliyemzaa Yesu? Tumechukua vigezo vitano. Cha kwanza, mama yake Yesu ni Mariamu, alikuwa Galilaya Nazareti nyumbani kwake. Mama yake Isa ni Mariamu, alikuwa msikitini. Sasa Mariamu yupi hapa aliyemzaa Yesu? Aliyekuwa ndani ya msikiti au aliyekuwa nyumbani kwake? Kigezo cha pili, Mariamu mamake Yesu alichumbiwa, alikuwa na mchumba anaitwa Yusufu. Mariamu aliyemzaa Isa, mchumba wake nani? Hoja ya tatu, Mariamu mamake Yesu hakuzaa kwa uchungu, hakuzaa chini ya mtende, hakula tende huku anazaa. Huyo kwenye Korani aliyekuwa anakula tende, anazaa chini ya mtende kwenye mfereji wa maji, huyu Mariamu gani? Wakristo, haleluya.
Amen.
Luka 6:13.
Luka 6:13. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Kitabu cha Luka 6:13 inasema hivi.
Sikilizeni umati mzima hii aya. Maana mdogo amesomeka vitu vingi sana.
Luka 6:13. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake.
Ndio Jamani, Yesu alikuwa na wanafunzi wengi mno. Akawaita wanafunzi wake. Akafanyaje?
Akachagua 12.
Akachagua 12. Akawaita. Naomba utulivu kidogo. Naomba utulivu kidogo. Rudia andiko.
Akachagua 12.
Akachagua 12.
Miongoni mwao. Miongoni mwao. Ambao aliwaita mitume.
Nani? Wakristo, haleluya.
Mitume wa Isa walikuwa wangapi? Tupeni majina. Mbona hapo hamshangilii Waislamu? Wakristo, haleluya. Narudia, Yesu alikuwa na wanafunzi wengi sana, akawachagua 12 tu.
Katika wanafunzi wake akawaita mitume na majina yametajwa. Swali la msingi hapo ingesimama, katika mitume wengi wa Isa kwenye Qur'an aliwachagua wangapi kuwa mitume? 22:75 Qur'an, andiko la mwisho.
25 Qur'ani inasema hivi, 22:72 Qur'ani nitasoma kama kilivyoandikwa.
22:75. Ndio.
Inasema hivi, na Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
Mwenyezi Mungu huchagua mitume na nani na nani? Inatosha. Utatuambia Yesu kachagua mitume 12, na hiyo kazi ya Mungu peke yake. Yesu alichagua mitume kama nani? Mbona hapo hamshangilii? Wakristo, haleluya. Muda umeisha. Ubarikiwe mpaka ushangae.
Naam, Wakristo haleluya. Yaani si mafundisha wale wanatia huruma kwa kweli Waislamu. Maswali wanashindwa kujibu, maswali tunawajibu vizuri, lakini wao watu yake wanalalamika tu basi. Ah! Bwana onea huruma Waislamu viwanja hivi. Mwenyekiti. Majibu ndio hayo. Sasa wewe leo una kazi. Ndio mwalimu dakika tatu amemwelewa mwalimu wangu hajamuelewa kwako.
Mwalimu wangu hata dakika 3 afikishi. Atauliza dakika 2 tu.
Haya, sawa.
Dakika 2. Wachaga wanakula kitimoto. Yaani wanataka ule kitimoto ule nabia. Yule bwana vipi yule? Yaani anatengeneza maasi ndio iwe sehemu ya kumchangamsha mtu. Alafu juzi amesema hali nguruwe, anakula nyama ya nguruwe. Leo amekubali anakula nguruwe. Uliza swali mwalimu.
Waislamu takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Kwanza kabla sijauliza swali langu la msingi, mdogo wangu Damian, kwa mujibu wa sayansi nguruwe ni mnyama asiyekuwa na haya, na wote wanaokula nguruwe duniani hawana haya, na ndio maana wanakojoa mbele ya watoto wao. Siwezi kula nguruwe nikakosa haya. Ni mnyama pekee mwenye kwenda hedhi, nguruwe. Usitake tukaenda huko. Mada yetu ya leo iko sambamba. Nimeuliza swali dogo tu. Kwa mujibu wa Qur'an, ili Isa asiwe Yesu, tunaangalia vigezo. Kigezo cha kwanza ni mama. Mama yake Isa kwa mujibu wa Qur'ani hajaguswa na mwanamume yoyote. Mwanamke ambaye hajaguswa na mwanamume yoyote huwa bado anabaki kuwa mzima, anabaki bikira. Labda Kikristo, mwanamke ambaye hajaguswa na mwanamume anakuwa sio bikira. Nimeuliza swali kwa mujibu wa Biblia, ili Yesu asiwe Isa, mama yake Yesu alikuwa bikira au aliondolewa bikira? Na kama iliondolewa na nani? Ili Mariamu huyu asiwe Mariamu huyu na Yesu huyu asiwe ndiye Isa. Unaniambia nimetoka nje ya mada? Sitoki nje ya mada mimi. Isa ndiyo Yesu. Sisi tunasema Isa ndiyo Yesu kwa sababu mama yake Isa alimzaa hali ya kuwa Isa Mariamu ni bikira. Kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Biblia, ndio maana tukasema Yesu ndio Isa, kwa sababu sisi Waislamu tunaamini Mariamu hakuwahi kukutana na mwanamume yoyote mpaka hadi anamzaa Yesu, ili sasa Yesu asiwe Isa. Je, mama yake Yesu alitolewa bikira kabla hajabeba mimba ya Yesu au ilikuwepo? Na kama ilitolewa na nani? Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Yaani swali ni swali mwalimu ameuliza swali linaeleweka, lakini sitaki niseme sana kutokana na muda. Mwenyekiti, simamisha mwalimu dakika 3 kwa sababu muda unakimbia, ili tupate majibu inshallah.
Wakati haya
Haya, maiki wanakuletea ili msimamishe mwalimu.
kuja kujibu maswali yake huyu bwana aliyouliza. Lakini kuna nimeweka wazi marehemu hajaguswa kwa njia halali. Kwa njia halali kule hajaguswa. Sasa alamu Mwalimu Damian kwako dakika 5.
Wakristo, haleluya. Mbona mimi nimetoa aya ya Qur'ani sura ya 19 aya ya 20. Mariamu wa Qur'ani mwenye kasema hajaguswa kwa njia ya halali.
Sasa nataka nifafanue vipi hapa, kuna watoto wanapita njia watu hapa. Mimi naishia hapo hapo tu. Toa aya kwenye Qur'ani, mama yake Isa alikuwa bikira. Toa aya. Mwenyewe anasema hajaguswa kwa njia ya awali. Sasa hoja ya msingi hapa nimeiweka mimi. Ila kabla ya kuiweka, Shehe anasema habari ya nguruwe, mnyama anaenda siku zake, ni kutokuwa na elimu tu. Wanyama wana sisimu yao ya kuzaliana kama binadamu. Sasa sielewi si vingapi hautakula ambalo mfumo wake wa kuzaa ni kama binadamu. Sasa hiyo ni shida ya shule. Na Mungu anaitambua nyama ya nguruwe, kasema mkiwa na njaa kuleni, ila msile sana. Kuleni mkishiba muache, msile sana mpaka mkazidiwa. Hiyo ni Qurani sura ya 6 aya 145. Na sisi Wakristo tunakula nyama ya nguruwe tukiwa na njaa na hatuli sana. Kilo moja watu watatu, matango kidogo, pilipili. Uingereza yeye anakula kilo 2 wainiluni. Basi sisi wengine wote kilo moja watu watatu, hatuli sana, tunafuata Qur'an. Kuleni msile sana. Wakristo, haleluya. Jambo la pili, ndani ya Biblia hakuna andiko Yesu kapewa Injili. Hakuna andiko. Injili maana yake ni habari njema za Yesu Kristo. Lakini Yesu wa Qur'ani ndo amepewa Injili. Yesu wa Biblia, Injili ni habari zake. Yeye ndo ametupa sisi Injili. Sisi ndo tumepewa Injili. Yesu ndo Injili mwenyewe. Kwa majibu ya msingi nimeshatoa. Huna aya kwenye Qur'ani Mariamu bikira. Hiyo aya huna. Mwenyewe anasema aliguswa kwa njia Sasa Wakristo, kwenye kubalansi mada yetu ili watu wasiondoke bila kuelewa tunakohitimisha, sisi ndio tumeweka mada, tunasema Yesu sio Isa kwa vigezo vingi. Kwanza, mama yake Yesu wakati anapewa habari za kumzaa Yesu alikuwa nyumbani kwake Galilaya, Nazareti.
Haya, muda umeisha mwalimu.
Haiwezekani mwanamke huyo huyo mmoja. Dakika tatu tunaangalia saa.
Umeisha.
Dakika 3 mimi naangalia saa. Sina shida ya muda.
Labda uombe nikupe, endelea basi dakika moja. Endelea, endelea.
Naweza pia nikakaa wala sina tatizo.
Hapana, endelea mwalimu.
Asante. Maria mamake Yesu alikuwa nyumbani kwake Galilaya. Mamake Isa hakuwa nyumbani kwake, alikuwa ndani ya msikiti. Inakuwaje mwanamke mmoja apewe habari moja ya tukio moja nyumbani kwake na msikitini? Alafu Qur'ani inasema wazi, huyu Mariam alikuwa upande wa mashariki wa msikiti. Hakuna msikiti yote duniani mwenye kuthibitisha. Wakati mamake Yesu anamzaa Yesu kulikuwa na msikiti Yerusalemu, Galilaya, Nazareti. Ndio maana nikasema Qur'ani inaungaunga story. Muhammad kaja kupotosha ulimwengu.
Muda umeisha.
Asante.